Ili wa kwanza kupata taarifa zetu usiache kusubscribe. Hii ni Hope TV. Bonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii kisha turn on notification, hapo tutakufikia punde baada ya kuposti. Facebook tunatumia Uncle Perfect na page ni moja ni Hope TV, na Instagram ni hivyo hivyo Uncle Perfect underscore 444. Asante.
I hope uko mzima na muheri wa afya kabisa. Hii ni Hope TV. Leo nakuletea breaking news iliyotokea kwenye Bongo Flava Bongo Trending ambayo inamhusisha msanii Harmonize. Harmonize tunajua aliweza kuterminate mkataba kutoka WCB na sasa yuko peke yake kama Konde Gang, Konde Music Worldwide kama lebo inayomtambulisha kimataifa. Lakini Harmonize aliweza kudrop single yake ambayo iliweza kukick sana huku town na mitaani kote kwenye TV stations na redio kibao around the world. Harmonize hiyo single ilikuwa inaitwa Uno, naamini kila mtu aliweza kuisikia na aliweza kuifahamu Uno kwa staili yake ya kuicheza na kila mtu aliweza kutingisha. Lakini sasa hivi imejulikana kwamba Uno Harmonize aliweza kukopi sehemu, na leo hii imetufikia kwamba Harmonize aliweza kukopi beat kwa jamaa mmoja wa Kenya huko 25 254 anaitwa Magic X au Magix Enga ambaye ni producer wa beat. Harmonize na wakina Bonga waliweza kukopi hiyo beat, na huyo jamaa aliwalalamikia YouTube kwamba hiyo ngoma sio ya Harmonize na wala walioproduce sio hao. Hivyo Uno sasa hivi haiko YouTube, na hata ukienda kwenye page ya Harmonize ya YouTube huwezi kuikuta Uno. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Harmonize anaomba radhi kwa mashabiki zake wote kwamba wanaenda kufuatilia hili swala waone itakuwa vipi, ila hajatoa majibu sahihi kwamba kweli Uno waliweza kukopi biti au walisample biti la mtu mwingine, na tunavyojua ni makosa kusample biti la mtu, maana hizo zina umiliki. Hata ukienda kufanya nyimbo unaandikisha sehemu na unasaini mikataba kwamba nyimbo ni ya kwangu. Hivyo Harmonize tunajua ameinvest pesa nyingi sana kutambulisha Uno, amefanya tours za Uno worldwide, ameenda Kenya, Uganda, Afrika Mashariki huko na kati, ameenda Ulaya, ameenda French kutambulisha Uno. Na Harmonize tunavyozungumza sasa hivi nadhani atakuwa katika hali mbaya, maana hela aliyoinvest ni kubwa mno, na mashabiki wa Diamond wengi ndio wameweza kuponda zaidi, wanasema Yuda. Kwa kilichomtokea Yuda kipindi kana anamsaliti Yesu kimemkuta na Harmonize. Tuendelee kufuatilia nini kinaendelea, endelea kuwa hapa Hope TV, stay tuned, nitakuletea kila habari inayoendelea kujiri huku Bongo. Asante.